Waweza simama sasa. Ndani ya jina na damu yako imo nguvu Bwana, ndani ya jina na damu yako imo nguvu Bwana iponyayo. Ndani ya jina, ndani ya jina na damu yako imo nguvu Bwana, ndani ya jina na damu yako imo nguvu Bwana iponyayo. Hallelujah. Thank you so much, angels of worship. Wewe uliyekaa, simama na omba mgeukie jirani yako, mwambie unarejeshewa utukufu wako. Paza sauti, mwambie unarejeshewa utukufu wako.
Paza sauti, sema kila kilichopotea katika maisha yako chenye utukufu kinarejeshwa leo, kinarejeshwa sasa kwa jina la Yesu.
Shangilia Jehova. Hallelujah. Hallelujah. Ukiwa umesimama hivyo, chukua Biblia yako tusome kitabu cha Nabii Samuel, Samuel wa kwanza sura ya 5. Tunasoma mistari minne ya kwanza. Samuel wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza hata ule wa 4. Urejesho wa utukufu. Sema urejesho wa utukufu. Haleluya. Inawezekana kuna kitu kimoja katika maisha yako ambacho kwacho watu wanakuheshimu, watu wanakufurahia, watu wanakupigia makofi. Inawezekana kuna kitu kimoja katika maisha yako ambacho kinakupa furaha, ama kilikupa furaha, ama kilikupa heshima, lakini hakipo tena, lakini kimetoweka,
ama haujakipata,
lakini kimekawia. Una kiu ya kwamba kingekuja. Nimesimama kusema kila utukufu katika maisha yako
uliopotea unarejeshwa kwa jina
la Yesu Kristo. Haleluya. Umefika Samueli wa kwanza sura ya 5, naanza kusoma mstari wa kwanza. Biblia inasema, basi Wafilisti walikuwa wamelichukua sanduku la Mungu, wakaenda nalo kutoka Ebenezeri hata Ashdodi. Wafilisti wakalichukua sanduku la Mungu, wakalitia katika nyumba ya Dagoni, wakaliweka karibu na Dagoni. Geukia jirani yako mwambie kuna mahala utukufu wako umefichwa. Mwambie twende. Mstari wa 3. Biblia inasema, na watu wa Ashdodi walipoamka alfajiri siku ya pili, kumbe Dagoni imeanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana. Wakalitwaa Dagon, wakaisimamisha mahali pake tena. Hata walipoamka kesho yake asubuhi, kumbe, sema kumbe, Ayayayayaya,
Dagon
ilikuwa imeanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana, na kichwa chake Dagon
kule
na vitanga vya mikono yake vyote viwili vimekatika, vipo vimelala kizingitini.
kule
Dagon ikasalia kiwiliwili chake tu. Haleluya. Nimesimama kusema jambo la kwanza ya kwamba Yesu halinganishwi na miungu na kitu chochote kile.
Nasema nimesimama kusema na wewe ya kwamba Yesu anaweza kufanya mambo makubwa, mambo ya ajabu katika maisha yako kuliko miungu yote kwa pamoja, miungu ya dunia hii.
Ngeukie jirani yako mwambie jambo la pili. Ngeukie jirani yako mwambie jambo la pili. Kuhani amesimama kusema,
Kila mabaya,
mwambie
kila mabaya yataanguka vibaya.
Did you get that? Nimesimama kusema jambo la pili,
Kila mabaya, hebu sema kila mabaya yataanguka vibaya. Yaanguke yasianguke, magonjwa yaanguke yasianguke, umaskini uanguke usianguke, matusi yaanguke yasianguke, wanaokununia waanguke wasianguke. Sema vibaya, sema vibaya, sema vibaya. Sijasikia mtu mwenye imani hapa. Sema vibaya. Hey!
Mabaya yataanguka vibaya. Lakini nataka niseme na wewe jambo la tatu, ya kwamba utukufu
uliopotea unarejea, unarejea, unaupokea, unarejea kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Sikiliza nikwambie,
unataka kusikia? Unataka kusikia?
Leo sanduku letu la agano, sanduku letu la agano, sanduku la Mungu ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yeye hafananishi na chochote, hafananishi na miungu, hafananishi na shetani aitwaye Ibilisi. Biblia inasema Mungu alimwambia Musa, awaambie watu wake wajenge hema mahali atakapokutana nao, na akamwambia Musa, utatengeneza sanduku la agano. Lilikuwa la mti wa mshita.
Hebu sema mshita. Mshita. Sema mti wa mshita. Sikiliza, mti wa mshita, maji yake samaki wa kinywa, nyoka wa kinywa, simba wa kinywa wanakufa. Sema wachawi wa kinywa
wanakufa. Sema tunawanywesha, wanaanguka vibaya leo, wanaanguka vibaya leo. Aya, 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 aya.
Mti wa mshita ukiupanda hauhitaji kumwagiliwa maji. Yaani wewe kazi yako ni kutifua udongo, ukaweka ule mti wa mshita, unakuwa. Mvua inyeshe isinyeshe,
na mimi nasema mvua inyeshe isinyeshe. Aya, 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 aya. Kuna kitu kinapandwa katika maisha yako leo, mchana huu leo, katika ibada hii, by power, kwa nguvu na uwezo ya Roho Mtakatifu.
Hili sanduku la agano lilitengenezwa likawekwa juu yake makerubi. Makerubi walikuwa all gold, wa dhahabu, na katikati ya makerubi ambao mabawa yao yalielekea katikati
kulikuwa na kiti kinaitwa kiti cha rehema. Mahali hapo mara moja kwa mwaka, mara moja kwa mwaka,
Biblia inasema Mungu alishuka na kuhani peke yake aliingia mahala panaitwa patakatifu pa patakatifu, siku ya upatanisho. Na leo sio mara moja,
kila sekunde, kila dakika, kila saa. Leo tunapangia patakatifu pa mbinguni, ana kwa ana na Jehova, tunalibeba sanduku la agano. Sikia nguvu ya sanduku la agano, ilikuwa ni alama na ishara ya kwamba Mungu Yawe yuko katikati ya taifa alilochagua, yuko katikati ya maisha yao, anawaongoza, anawalinda. Sikiliza, ni walizunguka siku sita, mara moja kwa siku, wakazunguka mara saba. Siku ile ya saba Biblia inasema makuhani walikuwa wamebeba sanduku la agano, Yeriko ikatikisika, Yeriko ikaanguka kwa kuwa walibeba sanduku la agano. Sikiliza nikwambie, walipokuwa wanataka kuingia Kanaani, kulikuwa na mto mkubwa sana, mto Yordani. Wakati wa kujaa kwake, Biblia inasema makuhani walichukua sanduku la agano, walipokanyaga maji ya Yordani, maji ya Yordani yakagawanyika. Sema kila kizuizi kinaanguka, kinagawanyika, kinaanguka, kinagawanyika, kwa kuwa lazima uende mahali walikoficha huo utukufu wa Bwana. Ya.
Haleluya. Wale ambao hawajaolewa waseme hivi, mume wako amefichwa wapi?
Kwa sababu imeandikwa kichwa cha mwanamke ni nani? Ni nani? Ni nani?
Wasio na vichwa pokea kichwa kwa jina la Yesu Kristo,
mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya.
Alafu mwaka huu Mwalimu Sensitive yuko wapi? Ngoja nianze kutaja majina sasa. Manake kama wamegoma na wapeleka mwenyewe.
Wewe mchungaji wa watoto huko, simama. Ameenda wapi?
Afu angalia madhabahu nifanye hivi.
Afu fanya hivi. Ay. Haleluya. Ufunikwe na Bwana, upigwe kilemba. Pokea hiyo heshima, pokea huo utukufu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Haleluya. Na wote ambao ndoa zao zinasuasua wanalia, mwanaume haeleweki.
Kwanza alimchukua tu kwa kumpenda binti wa watu maskini, akaenda akakaa kwake. Sasa kaishajigeuza, mara leo na mara kesho hapana, mara kesho kutwa ndio. Sema narejesha utukufu, narejesha utukufu. Sema nachukua utukufu
kwa jina la Yesu. Haleluya. Sikiza, Biblia inasema hivi, kwa nini Wafilisti walichukua sanduku la agano?
Sema
wachawi wakubwa, wachawi wakubwa, kamata Wafilisti, kamata Wafilisti na mbweha zao na uchawi wao na nyoka zao.
Aya, haleluya.
Kwa kuwa walikuwa wameharibu maisha ya wana wa Mungu. Biblia inasema Israeli wakapigana na Wafilisti. Tatizo la Israeli, hawakwenda kwa Mungu kwanza kusema namna gani tutapigana.
Mgeukie jirani yako mwambie kuna wakati unapiga kwa sababu unajifanya kimbelembele, hujamuuliza Mungu.
Usipigane vita ambayo Bwana hajakwambia upigane. Haleluya. Kwa kuwa anakuona na anaweza kupigana kwa ajili yako. Katika sura ya 4 Biblia inasema Israeli walipigwa, askari wake 4,000 wakafa. Askari 4,000 wakafa. Sasa wakasema tumepigwa kwa sababu hatukwenda na sanduku la nini? Tumeliacha sanduku la agano liko Shilo.
Is this better? Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Okay, looks a little bit better.
Wakasema tumeliacha sanduku la agano Shilo. Wakamwambia kuhani Eli, tumepigwa 4,000 wanajeshi wa Israeli wamekatwa vichwa.
Wakasema tupe sanduku la agano. Tunakumbuka Yordan ilivyogawanyika, tunakuta Yeriko ilivyoanguka. Tupe sanduku la agano twende nalo. Alafu watoto wawili wa Eli, Hofni na Phineas, wakalibeba.
Wakaenda kwenye vita, wakaenda kwenye vita, wakaenda kwenye vita, wanadhani wamembeba na Mungu.
Kuna wakati unaweza ukaenda mahali ukadhani uko na Yesu, kumbe yeye akafanyaje?
4,000 38,000 askari
Waisraeli wakapigwa wakafa. Wakafa.
Wafilisti ndipo walipochukua sanduku la agano, wakasema Mungu wetu Dagoni amemshinda Mungu wa Waebrania. Wafilisti walichokosea wakasema tumeteka Mungu wao.
Mgeukie jirani yako, unaweza kumteka Yesu wewe?
Wakasema tumemteka Mungu wao. Kilichotokea,
Mwanajeshi mmoja ambaye hakuuawa akarudi kwa Eli, akamwambia Eli, ile vita tumepigwa, askari 38,000 wamekufa na sanduku la Bwana limeibiwa. Eli aliposikia hivyo akaanguka akafa. Mke wa Phineas alikuwa na mimba. Biblia inasema
alipopata habari ya kwamba wamepigwa, sanduku la agano la Bwana limechukuliwa
na Wafilisti, uchungu, sema uchungu, na mimba yake uchungu, uchungu, uchungu. Akajifungua mtoto. Alipojifungua mtoto akamwita jina lake Ikabodi. Sema Ikabodi. Na Ikabodi maana yake ni kwamba utukufu wa Bwana umeondoka.
Akamwita jina lake Ikabodi
akisema utukufu wa Bwana umeondoka. Baada ya kutamka hivyo akafa. Sema warejeshe.
Sema warejeshe. Sema rejesha. Sema rejesha. Ay, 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 haleluya. Kwa nini lazima utukufu wa Bwana urejeshwe? Kwa sababu
miungu ya dunia hii haiwezi kusema inaweza ikamweka Yesu mfukoni.
Mungu wa Israeli lazima ajulikane ni Mungu katikati ya miungu.
Haleluya.
Kwa nini lazima urudi? Kwa sababu lazima wapigwe. Sema wapigwe, waangamizwe, wateketee. Ay, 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 ay,
haleluya.
Biblia inasema walichukua sanduku la agano
wakalipeleka Ashdodi. Wapi? Kuna miji mitano ambayo Wafilisti waliweka mahekalu. Hekalu la Mungu Dagoni, Ashdodi, Gati, Ekron, Gaza na Eslin. Miji mitano
kuna mahekalu makubwa.
Na maana ya Dagoni, sikia jinsi alivyokuwa huyo Dagoni: kichwa cha mtu, mikono ya mtu, mwili wa samaki. Narudia,
kichwa cha mwanadamu, mikono ya mwanadamu,
mwili mpaka chini samaki. Ndivyo alivyokuwa Dagon. Ndivyo alivyokuwa Dagon. Kwa hivyo wakachukua sanduku la agano wakalileta
sambamba
na Dagon. Kwa hivyo ilikuwa kama hivi, sanduku la agano na Dagon amesimama. Biblia inasema Mungu akasema,
hata kama watu wangu walitenda dhambi, hata kama watu wangu hawakuniuliza wapigane ama la, ninasikia kelele za Wafilisti wanasema ya kwamba Mungu wao Dagoni ana nguvu. Ninasikia dharau za watu wanawadharau watu wangu wa Ibrania. Jambo hili ni chukizo mbele zangu, sitaweza kulivumilia. Akashuka kutoka mbingu za mbingu. Nami ninasema hata kama umetenda dhambi, palipo ghadhabu Bwana kumbuke rehema. Ashuke na kunyamazisha maneno yao wanaosema wamekuweza, wanaosema wamekufunga, wanaosema uende tena haufiki popote. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, pokea hiyo nguvu. Mungu akashuka. Biblia inasema ilikuwa ni usiku wa manane, ilikuwa ni usiku wa manane, ilikuwa ni usiku wa manane. Mungu wetu anapigana usiku wa manane, wakati wachawi wasoma nyota na wasiri wanapokusanyana kwenye madhabahu zao, wanapokusanyana kwenye makaburi, Mungu wetu ndipo anaposimama. Na leo anasimama, na mchana huu anasimama kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Biblia inasema wakakuta Dagoni, Dagoni ameanguka. Ameangukaje? Alianguka namna hii, alianguka Namna hii kwa ishara ya kusujudu. Wakamkuta siku ya kwanza ameanguka akisujudia sanduku la agano. Uliwahi kumwona mtu anasujudu akiwa amelala? Ndivyo alivyokuwa Dagoni. Leo watasujudu, leo watainama, leo watainama, kwa kuwa lazima ijulikane Mungu wa Ibrania ndiyo Mungu wa kuabudiwa. Yesu Kristo, yeye aliyekufa na akafufuka, akashuka kuzimu, akamwambia Shetani, leta funguo, leta funguo, funguo za mauti na kuzimu. Asimame kwa ajili yako leo kwa jina la Yesu.
Wakasema labda kuna upepo ulipita, wakasema tumwamshe. Wakamwamsha tena. Mungu akasema sasa nitawaonyesha kichwa kule, mkono kule, mkono kule, ikabaki sanamu ya samaki. Nami ninasema,
Nami ninasema, nami naamuru, nami natuma malaika, malaika wa moto, malaika wa ufufuo, malaika wa uponyaji, malaika wa vita. Nenda, nenda, nenda kwa jina la Yesu. Mahali ulipofichwa utukufu wako, furaha yako, heshima yako, maisha yako, kazi yako, biashara yako, kwa jina la Yesu Bwana akupiganie. Bwana alipigana kwa ajili ya Israeli, anapigana kwa ajili yako. Tena wale wanapigana, tena wale wanapigana, anapigana na roho za wafu, anapigana na roho za mauti, anapigana na roho za chimorete, anapigana na roho za kukataliwa, anapigana na roho za umaskini. Anasimama na kupigana na wewe. Iko wapi miungu yao? Yuko wapi Dagoni? Iko wapi miungu yao? Uko wapi uchawi wao? Tutawauliza leo kwa jina la Yesu. Haleluya. Biblia inasema kukawa na shida, Wafilisti wakahuzunika, Wafilisti wakajuta, Wafilisti wakalia, wakasemezana, kwa nini tulichukua sanduku hili? Kwa nini tulileta kwenye madhabahu yetu?
Ninasema kila ubaya utaanguka vibaya. Narudia tena,
kila ubaya ulioamsha katika maisha yako utaangushwa vibaya, utaangushwa kwa aibu, utaangushwa vibaya, utaangushwa kwa mateso. Watalia wao, watajuta wao, wataomboleza wao, kwa kuwa wamemgusa Mungu wako, kwa kuwa wamemgusa Yesu, yeye aliyefufuka aketi pamoja na wewe patakatifu pa mbinguni. Tena amekufanya kuwa ukuhani wa kifalme, uzao mteule. Aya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 . Waliochukua, walioficha, waliokuinamisha wainame wao. Wa mtu mmoja aseme, walioninamisha na wainamisha. Tembea namna hii, mwambie walioninamisha na wainamisha, walionifanya nisionekane na waficha, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Anayeamini aseme, walioniinamisha wanainama wao, waliojifunga wanafungwa wao, walioniloga wanalogeka wao, kwa jina la Yesu. Kwa sababu ninapiganiwa na Bwana, unapiganiwa na Yesu Kristo. Yesu anajitetea, ijulikane yuko Mungu mbinguni, na hii ni madhabahu yake, kwa jina la Yesu. Haleluya. Wakasema labda tulikosea, tulileta kwenye madhabahu ya Ashdodi, basi ili sanduku la agano tulihamishe, tulipeleke mji mwingine, tulipeleke kwenye madhabahu nyingine, madhabahu ya Gati. Wakachukua lile sanduku la agano, wakasema tulihamishe kwenye hii madhabahu, wakapeleka madhabahu ya Gati. Hizo madhabahu mbili, umbali wake ilikuwa kutoka kama hapa na Afrikana. Haleluya. Ikatolewa Ashdodi kama boko, ikapelekwa Gati kama Afrikana. Sikiliza kilichotokea. Walipolifikisha, watu wote kwenye ile madhabahu wakapigwa majipu mwili mzima, mji wote wa Gati wakapata magonjwa yasiyopona, wengine wakafa. Nami ninasema wataanguka vibaya. Nami ninasema Mungu ni Mungu wa kisasi, huyu ni Mungu wa kisasi. Kisasi ni cha Bwana. Bwana kulipia kisasi, Bwana simame upande wako, Bwana kulipia kisasi, Bwana simame upande wako. Huwezi peke yako dada, peke yako mama, hata ungesema asubuhi hata jioni hautashinda. Acha asimame, acha ashushe mawe kutoka mbinguni, acha ashushe mvua ya moto, acha wapelekee majipu, acha wapelekee.
Tauni, wajute, watajuta kwa jina la Yesu. Geukia jirani yako mwambie watajuta, watajuta kukusemea vibaya. Mwambie watajuta kukuloga. Sema watajuta kukufunga tumbo lako, watajuta kukuzuia elimu yako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Haikutosha, wakasema amekuja na Gati, basi tulichukue tena sanduku la agano, tulitoe Gati tulipeleke Ekroni. Kwa hivi kama ni Ekroni, unalitoa Afrikana unalipeleka posta mpya.
Mimi nasema popote atakapokwenda, popote anapokwenda,
popote atakapokwenda, popote atakapokwenda, sema tunawafuata, sema tunawafuata, tena tunawafuata, sema tunawafuata, sema tunawafuata, sema tunawafuata kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Warejeshe utukufu wa Bwana ulioibiwa, uliochukuliwa leo kwa jina la Yesu. Kama kuzimu tunakwenda, kama ni chini ya bahari huko tuko, kama ni angani ndiyo kabisa wanashushwa. Ya. Utaenda wapi na kujiepusha na uwepo wa Bwana na nguvu za Mungu?
Haleluya!
Sema nasikia sauti, wanarejesha fedha zangu walizoziba kwa chuma ulete, wanazitapika.
Sema kibanda changu cha mkaa walichofanya nikifunge, wanakirejesha wao wenyewe. Mwambie upako wangu waliochukua kwa njia ya mizimu wanaorejesha.
Sema tena wanalipa, sema wanalipa, sema wanalipa, sema wanazidisha. Oh, haleluya! Kama walichukua 100 wataleta 1,000,000. Kama walichukua 1,000,000 wataleta 100,000,000 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Utukufu hata
utukufu. Ndivyo Biblia inavyosema. Sogea pale kwenye sura ya 6. Amekwisha weka sura ya 6. Mimi nilifunga. Hebu soma, Biblia inasema hivi:
basi hilo sanduku la agano, Samueli wa kwanza 6 mstari wa kwanza. Basi hilo sanduku la Bwana lilikuwamo katika nchi ya Wafilisti muda wa miezi 7.
Nao Wafilisti wakawaita makuhani na waaguzi, wakasema,
tulifanyeje sanduku la Bwana?
Tuonyesheni jinsi tuwezavyo kulirudisha mahali pake. Sema warudishe
wenyewe, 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 warudishe, walibebe wenyewe. Utukufu wangu wanirejeshe, walibe wenyewe, warejeshe wenyewe.
Hey! Wanarejesha wenyewe.
Paulo na Sila wakasema, mlitufunga kweupe, mlitufunga kweupe, mlituweka gerezani kweupe. Wao wakamwambia ondokeni, wakasema hatuondoki, wenyewe mje kushuhudia, sisi hatuondoki. Waambie warejeshe wenyewe, wajulikane waliokuloga, waliokunenea mabaya, waanikwe, waanikwe, wajulikane waliokutukana, waliokuvika mauti, waliokufelesha wenyewe.
Ay. Unajua kama haitoshi, yani wao wenyewe walijua wakirejesha hivi hivi wanakufa. Wakasema sasa turejeshe na cha juu. Sema na cha juu. Si ndio imeandikwa hapa? Inasema hivi. Mstari wa 3.
Nao wakajibu, mkilirudisha hilo sanduku la Mungu wa Israeli, msirudishe kitupu, lakini msikose kumpelekea na matoleo
ya kosa. Yaani utakuja useme mimi ndo nilikufunga tumbo. Ni nani? Ni wewe. Mimi nilikufunga tumbo, ninarudisha tumbo lako. Katika ulimwengu wa roho ulikuwa unazaa wawili tu, lakini sasa utazaa wanne, na hawa watoto watakuwa matajiri sana. Sema warudishe na cha juu. Sema waongeze utukufu.
Ndivyo ninavyokuchabiria kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Huyu Mungu ni Mungu mwaminifu. Ibrahimu alimuona, Isaka alimuona, Yakobo aitwaye Israeli alimuona, na wewe utamwona leo. Haleluya! Ikiwa utaamini ya kwamba unaweza kurejeshewa your anointing, unaweza kurejeshewa ile simaili yako. Ikiwa unaamini ya kwamba mume wako atakuona tena mzuri, mimi nasema ni kwa sababu aliibiwa, macho ya kinyonga badala ya macho ya binadamu. Ninasema unarejeshewa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Heshima uliyoikosa katika utumishi, katika ofisi, hata watu wanainuliwa, wanapandishwa vyeo, wewe unapitwa tu. Ninasema hivi, utukufu waliouchelewesha, walichelewesha tu kwa miezi 7. Biblia inasema sanduku la agano lilikaa nyumbani kwa Wafilisti kwa miezi 7.
Geukia jirani yako mwambie miezi yao 7 imekwisha.
Mwambie miezi yao 7 imekwisha. Sema ni leo. Anayeamini asimame. Ni leo. Ni leo. Ni leo. Warejeshe, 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 warejeshe. Simama pale ulipo, toka mbele za Bwana, nenda kulia na kushoto, tunakwenda mbele za Bwana. Imba, imba, lia, lia mbele za Bwana. Waambie nilikuwa na kitu cha thamani, nilikuwa na biashara yangu ikapotea, nilikuwa na mchumba wangu akanyauka, nilikuwa na kazi yangu ikaondolewa, nilikuwa na heshima nimetukanwa, nilikuwa ninang'ara nimefunikwa, nilikuwa na nyota haionekani, nilikuwa na watoto wakiniheshimu hawaeleweki, hawaeleweki, nilikuwa na uzao, uzao umefungwa, nilikuwa na biashara, hiyo biashara haizai tena, nilikuwa na kazi na karama, nilianza utumishi lakini nimerudi nyuma. Oh, kwa jina la Yesu zunguka, kwa jina la Yesu tamka, kwa jina la Yesu zunguka, kwa jina la Yesu tamka. Wewe ni Mungu uliye hai, kwa nguvu na uwezo wa damu ya Mwana-Kondoo ninakuja mbele zako. Wewe miezi 7, miezi 7 walipolificha sanduku la agano, kwa jina la Yesu ninasema ni leo, ninasema ni sasa, warejeshewe, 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 warejeshewe. Wewe Ikabodi, wewe Ikabodi uliyepewa jina la Ikabodi, utukufu wa Bwana umeondolewa katika maisha yako. Ninanena kwa jina la Yesu, kila kilichoondolewa, utukufu wa Bwana, heshima yako, uzao wako, elimu yako iliyochukuliwa na ofisi, kwa jina la Yesu irejeshwe, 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 irejeshwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Haya, pigana vita, pigana vita baharini, pigana vita ardhini, pigana vita angani. Nenda, nenda, waliweka Ashdodi, tunakwenda Ashdodi, wakalihamisha Gati, huko Gati tunakwenda, wakaenda Ekroni, tunakwenda Ekroni, hata kama ni Gaza, tunakwenda huko Gaza, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Waliua biashara, hawataua tena, waliondoa hawataondoa tena. Heshima iliondoka inarejeshwa, jina uliloibiwa unapewa tena. Hivyo ninavyoamuru, karama iliyochukuliwa inarejeshwa, kwa kuwa Bwana anakupigania. Ninaona Dagoni, Dagoni inaanguka, kuzimu inalia, nasikia sauti, kuzimu inaomboleza, nasikia sauti, kuzimu inapigwa. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, wakuu wa giza, wakuu wa giza, wasoma nyota wanaangushwa, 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 walinzi wa kipepo, walinzi wa kuzimu, wanaolinda, wanaolinda maisha yako, waliokufunga usiende, wanaondolewa, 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 wanaondolewa. Na amuru urejesho kwa jina la Yesu, urejesho maisha kwa jina la Yesu, urejesho nguvu za Bwana kwa jina la Yesu, urejesho watoto kwa jina la Yesu. Wameshikwa baharini, wanafufuka, bahari inatapika, jokari wa meza wanatapika kwa jina la Yesu, kwenye mashamba yao, kwenye anga zao, kwenye dari zao, kokote waliko, nenda Ashdodi, nenda kule Gaza, nenda kule Gaza, nenda Ekroni, nenda, nenda, nenda ulikozaliwa, nenda, nenda kule kijijini Pemba, kule Unguja, kule Moshi, kule Singida, kule Dodoma, kule Iringa, kule Morogoro, kule Mwanza, nenda kwenye ule mto walikotoa madhabahu, walikofanya vita, kwa jina la Yesu. Ule usiku wa manane, katika ile ndoto walikokuibia, walichukua katika mikono yako, walichukua fedha katika mikono yako, warejeshe kwa jina la Yesu. Ule usiku wa ndoto walipolisha chakula, chakula cha kipepo, chakula cha kichawi, ukatekwa na mizimu, ukatekwa na miungu, kwa jina la Yesu. Hicho chakula ulicholishwa kinaungua katika tumbo, kinaungua kwenye madhabahu zao, kinaungua, unakitapika, kinaondolewa kwa jina la Yesu. Hawatakuwa Shikilia tena, hawatakishikilia tena. Ninakurejeshea miaka iliyoliwa na nzige, ninakurejeshea miaka iliyoliwa na nzige, ukamiliki na kutawala. Ndivyo ninavyoamuru. Nani aliyefunga tumbo lako? Nani aliyekuvika kinyago? Nani aliyeondoa kibali? Nani aliyefunga kibali? Arejeshe sasa, arejeshe sasa. Anamuriwa na kuzidi kwa nguvu na uweza wa damu ya Mwana-Kondoo. Kila milango iliyofungwa inafunguliwa sasa. Mama unafunguliwa, dada unafunguliwa, kaka unafunguliwa, mama unafunguliwa, kaka unafunguliwa kwa jina la Yesu. Huduma inafunguliwa, gharama inafunguliwa, na kutenga na miungu, na kutenga na mizimu, mizimu ya ukoo, mizimu ya baba, mizimu ya Kigoma, mizimu ya Iringa, mizimu ya Dar es Salaam, mizimu ya Pemba, mizimu ya Kilimanjaro. Unatengwa nayo, unatengwa nayo. Wafu waliokufa, rusha wafu, rusha wafu, rusha wafu, rusha wafu zinazopigana kinyume na maisha yako, kinyume na kusudi lako. Imeandikwa, yamkini watakusanyana, lakini si kwa jina la Bwana. Watu wote wanaokusanyana kwa ajili yako wataanguka, wataanguka, wataanguka. Wako baharini wanaanguka, wako milimani wanaanguka, wako mashimoni wanaanguka. Mbingu ya kwanza na mbingu ya pili, achia wewe malkia, malkia wa mbinguni, wanawapa wachawi, wachawi, achia, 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 tapika, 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 tapika fedha zao, rudisha fedha zao, tapika huduma yao, rejesha huduma yao, tapika furaha yao, tapika upendo wao, tapika amani yao, rejesha, rejesha, rejesha na kusudi kwa jina la Yesu. Naona waliokufunga wanatikisika, wanalalamika, wanaumia, wanaomboleza, wanaumia, wanaomboleza. Na mwana malaika Bwana anakwenda ulikozaliwa kwenye ule mto, anakwenda ulikozaliwa kwenye ile madhabahu, kwenye ile mapanda njia walikofanya ibada, wakamwaga damu, damu ya kafara, ukaharibikiwa, watoto wako wakachukuliwa, nafsi yako ikafungwa kwa jina la Yesu. Hiyo nafsi inarejesha, hiyo nafsi inarejesha kwa jina la Yesu njoo, kwa jina la Yesu njoo, kwa jina la Yesu njoo, kwa jina la Yesu njoo. Wanafunguliwa njoo, wanafunguliwa njoo, wanafunguliwa njoo. Dagoni anaanguka, Dagoni anaanguka, nakata kichwa cha joka, nakata kichwa cha nyoka, nachinja kichwa cha nyoka kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu, ndege wao wanachinjwa, ndege wao wanachinjwa, mikia yao inakatwa, kiwiliwili, kiwiliwili cha miungu, miungu Dagoni kinakatwa, kinakatwa, nguvu zao, mikono yao inakatika, inakatwa, inaharibiwa, inavunjwa kwa jina la Yesu. Angamiza, angamiza, tengeneza, tengeneza. Akamwambia Yeremia, je, neno langu si kama moto na kama nyundo?